Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu ndugu wapendwa Mangulingwa TV, na hii leo katika somo pendwa Mangulingwa TV tumekuwa ni somo zuri kabisa, somo mubashara kabisa ambalo tunaelezea sasa hivi kuhusiana na faida za mti unaofahamika kwa jina la mwifu. Mwifu. Huu mti ambao aina ya mwifu huwa tunaelezea dawa hii ni dawa kitu gani hasa, na dawa hii hutumika vipi, na hii dawa huwa tunaitumia katika namna gani hasa hii dawa ya mwifu. Awali yote tukuombe kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, usisahau kubonyeza makengele, weka all notification ili mtu wa kwanza apate video zetu pindi pale tunapozituma na kuziweka mtandaoni. Asante ndugu yangu, rafiki yangu, mwana Mangulingwa TV. Leo nimekuletea somo kuhusiana na hii faida ya huu mti aina ya mwifu, na huu mti leo tunaelezea ni mti mmoja tu wa mwifu, na tutaelezea faida yake katika kazi moja maarufu. Kazi yenyewe ni hipi? Ni kazi kuhusiana na mfumo wa uzazi, ni kazi kuhusiana na mfumo wa dawa za chango, ni kazi kuhusiana na mfumo wa tiba ya matumbo ya kina mama. Sasa basi, kama wewe unasumbuliwa na tumbo la chango, chango linakusumbua sana, tumbo linakusumbua sana, basi unapaswa tafuta mti huu aina ya mwifu. Na huu mti rangi yake ni mwekundu aina hii, rangi yake huwa katika asili ya design hii, na asili yake huu mti huwa ni wa uchungu. Ukichukua ukikuta katika hali ambayo si wa uchungu au umepoa sawa uchungu, ujue huo sio mwifu. Mwifu hasa huwa katika hali ya uchungu kama unavyoona mkunde kunde, pia na mwifu upo hivyo hivyo katika hali ya uchungu. Naam, nadhani umeelewa vizuri. Sasa huu mti aina ya mwifu, jinsi ya kutumia, unaweza kutumia katika namna zile zile tunazozielezea kila siku hizi dawa za tumbo. Unaweza kuchukua huu mti wa mwifu. Baada ya kupata huu mti wa mwifu ambao ni kama huu unavyoona wa unga, utapika uji wako, lakini sharti la uji tushasema ni uji wa sembe au wa dona, sio wa ulezi wala sio wa mchele wala sio uji mwingine zaidi ya sembe, dona. Sasa baada ya kupata huu uji aina ya sembe au dona, unachotaka kufanya ni kitu kimoja tu. Utakuwa unachukua kijiko kimoja cha huu unga aina ya mwifu ambao ndio wenyewe, unachanganya na kikombe kimoja ambacho cha uji, unakoroga vizuri. Baada ya hapo unakunywa. Angalizo, utakiwi kutia chochote kile katika huu mchanganyiko wa sembe, maji pamoja na hii dawa, yani uji pamoja na dawa. Hutakiwi kutia chochote kile. Usitie sukari, usitie ndimu, usitie chumvi. Utakuwa unatumia huu uji kila siku. Utakuwa unakunywa asubuhi kijiko kimoja cha hii dawa pamoja na uji, mchana kijiko kimoja cha hii dawa pamoja na uji, na usiku kijiko kimoja cha hii dawa pamoja na uji. Tumia kunywa hivyo, lakini zingatia, kabla ya kunywa tawakal kwa Allah, mtegemee Mwenyezi Mungu, sema Mwenyezi Mungu nakuomba, tumbo langu linasumbuliwa na matatizo ya uchango, tumbo langu linasumbuliwa na tatizo la uzazi, tatizo kadha, tatizo kadha, tatizo kadha. Mwombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii miti yote ya Mwenyezi Mungu. Mwombe Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanatumia hii miti kuomba, lakini sio kwa jina la Mwenyezi Mungu, hutumia kuomba kwa kutumia majina ya mashaitani ama majini ama mizimu. Sasa mimi nataka mtu atumie kuomba kupitia jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aombe tu kwamba Mwenyezi Mungu, wewe ndio umeniumba mimi, umeumba hii miti, na katika hii miti kuna tiba ambayo hiyo tiba mimi nakuomba Mwenyezi Mungu unitibie kwa baraka mti huu, basi kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu nisaidie matatizo yangu yakae hivi, yawe hivi, yawe hivi, yawe hivi. Mwombe Mwenyezi Mungu, na huku Mwenyezi Mungu kupitia hii miti inaruhusiwa, kwa sababu hutakiwi kumwomba yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo muombe Mwenyezi Mungu kama unavyomeza panado, unavyomeza ile panado, unayemwomba Mwenyezi Mungu ndio anatia baraka katika ile dawa, unapona. Ndio jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hiyo tumia hivyo ndani ya siku kadhaa, ndani ya siku 7 au siku 30 kwa wale ambao machango yao yanasumbua kwa muda mrefu zaidi. Kwa maelezo zaidi wasiliana na mimi, namba zetu nadhani mnazifahamu, tutafute, fika ofisini kwetu, tutakupa mrejesho uliokuwa mzuri zaidi katika maelezo haya mengine na kadhalika. Nikuombe tu kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, usisahau kubonyeza makengele, weka all notification ili mtu wa kwanza kupata video zetu pindi pale tunapozituma na kuziweka mtandaoni. Asante sana. Hii ni Mangulingwa TV, na asili yetu sisi, jambo tunataka kulifanya ni kwamba ni kutoa faida. Tutatoa faida mpaka pale pumzi ya mwisho insha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie, atubariki katika kazi zetu hizi, na insha Allah Mwenyezi Mungu atulipe lililokuwa la kheri.
Tulipokosea Mwenyezi Mungu atusamehe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.